Mtazamaji, tayari nimekwisha kuyafumbata mengi kweli kweli. Hii ni channel ya Biomedia, jina langu ni Official Rose. Karibu sana, endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza. Leo tangazia story bana, kauli ya Diamond Platnumz kwa Alikiba na Harmonize imeweza kumuibua Mwijaku. Anakuambia punguza sifa, mziki hautaki dharau, mambo yamekaaje? Ni kauli nzito kabisa ambayo iliweza kuizungumza Diamond Platnumz akiwa nchini Tanzania pale mjini Kigoma, ambayo imeendelea kuzua mjadala mikubwa kiukweli kwenye mitandao ya kijamii, hasa baada ya mtangazaji maarufu na mjasiriamali Mwijaku kujitokeza na kumchana vikali makavu yake Diamond. Bana, Diamond ambaye alikuwa akizungumza mbele ya maelfu ya mashabiki zake alidai kuwa yeye ndiye mwakilishi namba moja wa muziki wa Tanzania na kwamba hakuna msanii yote yule ambaye anaweza kumzidi. Akijivunia mafanikio yake kimataifa, Diamond alisema, nilikuwa na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kukawa na dharura za kijinga, nikasema hawa hawana adabu, nikawatia misumari mitatu, hakuna kenge yeyote aliyesogea pale. Bana, kauli hiyo imezua sintofahamu, imezua hisia tofauti, wengi wakitafsiri kama majigambo na dharau kwa wasanii wenzake wa Bongo Flava kama vile Alikiba, Harmonize na wengine kibao. Na kupitia kipande cha video ambacho kilisambaa mitandaoni, Mwijaku hakusita kiukweli kumjibu Diamond kwa maneno makali. Na Mwijaku amesema kwamba msanii huyo amesahau kuwa mafanikio yake yametokana na sapoti ya Watanzania na wasanii ambao aliwahi kufanya nao kazi. Nipita nukuu ya Mwijaku anasema, mara zote Diamond anapopata platform kubwa, badala ya kutumia nafasi hiyo kuhamasisha umoja kwenye muziki, anatumia kuponda wenzake. Hiyo siyo hekima ya kiongozi wa muziki, ni dharau. Alionekana katika kipande cha video akizungumza Mwijaku. Lakini pia Mwijaku aliendelea kusema kuwa kauli kama hizo zinaweza kuharibu taswira ya muziki wa Tanzania kimataifa, kwani zinaonyesha ukosefu wa umoja miongoni mwa wasanii wakubwa. Alisisitiza kuwa pia heshima haipatikani kwa kujisifu, bali kwa matendo na ushawishi wa muda mrefu. Lakini mara tu baada ya video hiyo ya Mwijaku kusambaa mitandaoni, watumiaji wa mitandao ya kijamii wamegawanyika sasa. Wengine wanaona kwamba Diamond ana haki ya kujivunia mafanikio yake kwa kuwa kweli anafanya kazi, tena kazi kubwa tu kimataifa, huku wengine wakimpongeza Mwijaku kwa kusema ukweli ambao wengi wanaogopaga kusema. Right now Diamond hajajitokeza kujibu chochote moja kwa moja maneno ya Mwijaku, lakini mashabiki wake wamejitokeza kumtetea wakisema kauli yake ilikuwa ni sehemu ya kujitambua na kuonyesha ujasiri kama msanii mkubwa. Hali imeonekana bado haijatulia, kwani kiukweli mijadala inaendelea kuchemka kunako mitandao ya kijamii like Instagram, X pamoja na TikTok, wengi wakijiuliza kama huu ni mwanzo wa vita mpya maneno kati ya mastaa hao wawili wa Bongo, ama mambo yatakuwaje? Tuendelea kuangazia kiukweli update. Pengine Diamond anaweza kujitokeza akajitetea kwamba alikuwa na nia gani katika kutoa kauli ambayo ilileta gumzo mitandaoni. Bye bye, uwe na wakati mwema till next time.